Kwa nini Biblia inasema hivyo? Kwa kadiri Mungu anapokupa wakati na unamweka wa ziada, matumizi yale ya muda kwa ajili ya mambo yako inakuwa ni laana. Matumizi yale ya muda nje na mambo yako kwa ajili ya Bwana inakuwa ni baraka. Hata zingekuwa siku chache ukamtumikia Bwana, zile siku chache ni baraka. Hata zingefika miaka 100 ukamtumikia Bwana, ile miaka yote ni baraka. Lakini kama Mungu amesema leo kuna moja mbili tatu nataka kulifanya kwa ajili ya kiburi cha uzima, mikwala, yaani kiburi, wahewa wanasema kidaa, siko tayari. Alafu kuna watu wakorofi makanisani, kanisani kumejaa ukorofi korofi. Siku hizi hata wanapoaga makanisani wanasema kuna dharura imenipata, lakini dharura hafanyi nini? Hajaipata. Alafu na dharura yenyewe hasemi dharura gani. Na nyinyi wazee wa kanisa, makatibu, msipokeage dharura, muulize vizuri, mtawaokoa watu. Wengine anasema dharura kwa sababu kuna jambo lake bovu, anafichamia kwenye neno dharura. Hata kadharura kamebeba uongo. Wakristo wamekuwa waongo kwenye dharura. Hapo vipi?
Amen.
Eh? Sawa? Sawa. Eh. Uongo, uongo, korofi korofi. Ule sile si umejaa. Yaani kuna vipepo ujanja vya kipepo pepo, vipepo vipepo vya aina fulani. Sitafanikiwa, nina dharura. Eh, dharura gani? Ah, kuna dharura ndogo, kujua huyu muuni tayari. Hawezi kuileta wazi. Lakini ule ukatili ulifanyii kanisa, umfanyii Mungu, umfanyii mtumishi wake. Ile dharura yako ni inasutwa mbele za Mungu, haina kibali. Ndio maana huna ujasiri kuisema mbele za watumishi wake.
Amen.
Tusiwe wauni. Utakula mikenge mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe.